Tuombe. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako Baba yetu na Mungu wetu mwema.
Kisheria, ukiona wanakusumbua sana, ni bora ukaja ofisini tukafanya mazungumzo. Madeni haya huwa yanapandikizwa. Wakiona wewe ni mstaafu, wanakung'ang'ania kukukopesha pesa ili waendelee kukupiga riba mara kwa mara, na unaposhindwa ndio hatari ya kwenda kujiua. Naomba ukiona deni limekuzidi, njoo tukae mezani, tuzungumze na mkopeshaji, tuzuie riba isiyokuwa na sababu ili maisha yaendelee. Lakini wakopaji, naomba tukakope pesa tukiwa na lengo maalum. Narudia tena, kopa pesa kwa kazi maalum, manake kurejesha hutasumbuka. Ukikopa kiholela, madhara yake tunakaribisha vifo ambavyo havina sababu. Bibi huyu wa miaka 63 amepata watoto uzeeni, wako wawili, na ameandika usia kabla hajaenda kujitupa kwenye shimo kwamba anajutia, lakini ana dhambi kubwa kuwatoroka wale watoto. Baada ya kupona amesema hivi, kinachonizonga ni aibu, nimeshindwa kufa,
Usipite katikati mbele ya kamera.
nitabeba dhambi ya aibu, kwa sababu kila mmoja atakuwa ananyosha kidole, huyu anataka kujiua. Narudia tena, ukiwa na deni, umeona deni haliwezi kulipika, hebu tukae mezani na mtu aliyekukopesha. Hata wa mabenki huwa nawaambia, sio dawa kumzuru mteja. Pale inaposhindikana, tukae mezani tuangalie deni hili tutalilipa kwa njia gani, kuliko kuleta madhara kwa binadamu ambaye atapoteza maisha kwa ajili ya mkopo wa shilingi milioni 2, milioni 3, milioni 5, milioni 10. Hela inatafutwa, lakini maisha ya binadamu yakishatoka hayawezi kutafutwa. Mwisho, tuko nyuma ya ratiba,
Kuna amani. Kilichosababisha nini? Kuna Yesu. Mtafute Yesu akupe amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama familia imetumwa kwanza, wanaomba watoe shukrani za dhati sana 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 katika michango yenu yote kuanzia muda ambao tumekuwa na nyie kuanzia marehemu wetu, ndugu yetu, dada yetu alipofariki. Tunasema hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu awalipe sana. Lakini shukrani za pekee ziende kwa ndugu zetu mchungaji. Kama familia tunakushukuru sana. Tunakumbuka mema uliyotutendea katika kifo cha baba yetu. Leo umetutendea mema katika kifo cha dada yetu. Mungu akubariki sana. Lakini pia kwa namna nyote ya pekee naomba niwashukuru ndugu zangu wote ambao mko Katavi hapa. Hatuna cha kusema, tunawashukuru sana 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 sana. Lakini pia kuna watu ambao mmetoa vyombo vya usafiri. Tunasema Mungu awabariki sana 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 sana. Na Mungu arudishe kule tunapokwenda. Kama familia tunarudisha msiba wetu pale nyumbani tulipotoka Mbalizi. Tutakuwa pale tukiendelea na msiba kwa siku ya leo. Matangazo mengine tutaenda kuyatoa pale. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Michepuko hakuna. Hakuna, nilishakataa. Amani ya Yesu imekaa ndani yangu. Amani ya Yesu imekaa ndani yangu. Sasa leo hii
lakini
Mdogo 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 mdogo.
Naomba utulivu. Tangazo la tatu, naomba kila eneo wajumbe wa serikali tuweke sungusungu. Vidokozi wamezidi sana, watu tunaibiwa mchana na usiku. Hebu turudishe tena usalama kwa ajili ya kujilinda wenyewe. Baada ya kuongea hayo, naomba nirudishe maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bakatabe ndaga mtu.
Lakini pia mtambue kwa upendo mkubwa, halmashauri ya wilaya Mtwara pia imetupatia gari ya serikali ambayo itabeba mwili wa dada yetu. Tunawashukuruni sana kwa taarifa hii, na dada Hidaya tunaomba tufikishie salamu kwa mkurugenzi. Tunawashukuru sana. Ilikuwa ni hilo tu ndugu zangu, asante sana.
Makofi sasa, makofi jamani.
Mimi na nafasi ndogo tu ya kumkaribisha mwenyekiti wangu wa kitongoji. Karibu mwenyekiti.
Chukua dada yangu bafuni na kumpeleka hospitali. Tunawashukuruni sana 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 sana. Kwa wale wanaonifahamu mara zote, unapoendelea kunisikiliza mimi ndio nakuwa nimemaliza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nashindwa niongee nini mimi? Nashindwa mimi. Dada mbaya huyu. Dada mbaya huyu. Masubi mimi kwangu mbaya. Masubi huyu hafai mimi kwangu. Amogopa. Nikwambia mimi shoga yangu, nitamwambia nani sasa? Nitamwambia nani mimi Masubi? Nitamwambia nani mimi?
Pamoja kwenye simu kwa kuwa kimechangwa kwa njia ya simu. Naomba niwalete kwenu wafanyabiashara wenzie Mama Subi, nadhani ni kutoka Mwanjelwa kama sijakosea.
Dada yangu ni mbaya huyu, dada yangu ni mbaya huyu. Ameamua kuniumbua, ameamua kunidhalilisha kwa Ipungu, ameamua kunidhalilisha kwa Kasto. Mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje? Majukumu nitayaweza? Dada yangu mbaya huyu, dada yangu mbaya.
Wananchi wa namba 10 wao sio kikundi, isipokuwa tu huduma zinazopatikana hapa ni kama vile wanavyo mnaona mapishi hapa wanapika ni namba 10, lakini pia Watatoa na kosta moja tunapoenda Tukuyu. Chakula chote wametoa wao, wanaendelea kupika hapa. Nafikiri kwa matangazo ya namba 10 niishie hapo. Msifikiri hawajatoa chochote. Sisi yani ndio wenye msiba, ndio tuliowafiwa. Kwa hiyo hatuna haja ya kutangaza, vyovyote vilivyofemewa tunamalizia sisi. Sasa nimkaribishe mjumbe wa shina kubwa la Mtakuja aweze kumkaribisha mwenyekiti.
Ndugu zangu, kwa kukimbizana na muda, naomba nisome historia fupi ya marehemu kama ifuatavyo. Marehemu alizaliwa mwaka 1976, ana watoto wawili, na historia ya kifo chake kwa mujibu wa taarifa niliyokuwa nimeipata kutoka kwa mama mzazi ni kwamba alipigiwa simu kwamba ameanguka bafuni kisha amepelekwa hospitali ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania hapa Mbalizi. Mama alipofika kule akaambiwa dada hali yake sio nzuri, anatakiwa kupelekwa rufaa. Nikafanya mawasiliano na viongozi wa hospitali ya rufaa Mbeya na mkurugenzi wa hospitali Daktari Mbwanji pamoja na baadhi ya madaktari ambao baadhi wameungana nasi siku ya leo wako hapa katika msiba huu. Walipompiga CT scan ikaonyesha amepata tatizo la kichwa, mishipa imepasuka na damu imevilia kwenye ubongo. Ndipo mama akanipigia simu kwamba wanamficha tu, lakini yeye ameshafahamu kwamba mtoto wake amefariki, na akasema neno moja, wananificha lakini toro wangu amefariki na nimetambua. Anza safari. Mwisho wa historia ya marehemu. Na sasa niseme jambo lifuatalo. Kwanza, nimepata salamu zenu nyote mkiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera. Alipopata taarifa hii alinipigia simu na alitakiwa kufika mahali hapa, lakini nadhani ni kutokana na mwingiliano wa majukumu. Baada ya kumtaja huyo, nikishukuru Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Daktari Mwakajumilo na viongozi wengine wote akiwemo mneki wetu Ndele Mwaselela na wabunge wote wa mkoa wa Mbeya wamenitumia salamu na wanawasalimu sana na kuwapa pole nyote, na wengi wako katika ziara ya kikazi wilayani Chunya. Hivyo ndugu zangu, tumeemewa pale tulipokosea, mtusamehe. Lakini kwa wale waliotoka mbali na hasa wanaonifahamu mimi, uimara wangu ni kutokana na umati huu wa wanambalizi, na ndio walionilea, na mapungufu yangu na mimi na familia ni ya kwetu sisi, mtusamehe. Mwisho, tunawaomba wale ambao wataungana nasi tusafiri pamoja kwenda Tukuyu kumuhifadhi dada yetu, kisha tutarudi jioni kuendelea na matanga hapa nyumbani. Baada ya kusema haya, wachungaji, endeleeni kutuombea. Tumejitahidi kujikaza kwa sababu yenu nyie, mmetuombea sana na watu wote. Kaka yangu Kazumba, wakati naenda kukabidhi maiki
La maua.
Umefanya nzuri tu.
Mungu awabariki sana.
Msiba huu. Kwanza kipekee nitoe pole kwa dada zangu na mama zangu kwa kuondokewa na dada yetu.
Kana kama Bye bye. Bye bye. Dada Jeni wewe. Babangu ulimwacha kwenye wakati gani? Babangu umemwacha kwenye wakati gani?
Kitongoji cha Mbalizi, naomba nitoe bahasha nimkabidhi mwanafamilia ambaye ameteuliwa kupokea. Lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, amepata taarifa hii akiwa kwenye ziara yake, lakini hakusita kutoa bahasha yake. Kipekee naomba nitumie heshima ile ile, maana kama diwani hayupo mimi nasimama kama diwani, na Mheshimiwa Oran Manase Njeza anapokuwa jimboni anatuwakilisha kama ni diwani wa kata zote. Kwa hiyo kuna bahasha yake kipekee, naomba tena nikabidhi kwa mheshimiwa ili iwe ni moja ya kuungana na sisi. Lakini amesema baada ya ziara atafika hapa nyumbani kuja kutusalimia. Baada ya kutoa salamu hizi nitoe matangazo. Tarehe 19 mwezi wa 7, mtoto mwenye miaka 8, jinsia ya kike, anasoma shule ya Mapambano, amepotea. Kwa yeyote atakayemwona, anajulikana kwa jina la Gletunas Elia Kawila, anaishi Chapakazi. Lakini kwa maelezo ni kwamba mtoto huyu amelelewa akiwa mdogo, amepata utambuzi kwamba mama anayeishi naye ni mama wa kumlea, anamtafuta mama yake alipo. Kwa maana hiyo, kama itaonekana kwa wale ambao wako karibu na ile familia, mtoto huyu alivaa gauni la njano. Tangazo la pili, nitoe angalizo kwa wale wanaokopesha pesa lakini hawakusajiliwa na serikali. Narudia tena, nitoe angalizo kwa wale mnaokopesha fedha lakini hamjaajiriwa na serikali. Jana mida ya mchana, mama mwenye umri wa miaka 63 aliamua kujiua kwa kujirusha kwenye shimo baada ya kuzidiwa na madeni. Wamemkopesha milioni 1 mtu mmoja, mtu wa pili amemkopesha milioni 1, wengine wamewakopesha 200,000, 200,000, imefika milioni 8. Amegundua hawezi kulipa deni hilo. Njia ya mkato ameamua ajirushe kwenye shimo ili aweze kufa. Kwa bahati nzuri, wananchi wa Samaria wema walifanikiwa kumuokoa, na nikatoa agizo wamkamate wampeleke kituo cha polisi kwa uangalizi zaidi. Kwa sasa yuko Ifisi anachekiwa afya yake.
Huyu Yesu apigane nao, mwachie mwachie adui zako, huyu Baba atete nao. Amesema atapigana nao adui zetu wote wanaoshindana na sisi. E Baba, amesema atapigana, tusijipiganie, maana yuko Mungu.
Bwana Yesu. Najua baada ya kula tunaingia kwenye magari. Niombe.
Umeme una nini leo? Halo.
Ni hatua kwa mtu aliyeamini, yameruhusiwa kusudi aimarishwe imani yake, tena ni kama mtaji kwa mtu mwenye imani. Mungu ameyaruhusu kupima imani kwa mwenye imani. Jaribu linapokuja, kumbuka lina mlango wake.
Wakati huo huo, naomba wanapoimba waimbaji tuendelee kuandika vikundi
Mungu hawezi kuacha nikuangamize, atakutetea.
private na vile ambavyo sio private. Hatuna muda mwingine tena.
Wewe simama, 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 jitie nia mama we. Ah, yeah, yeah, yeah. Wewe simama, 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 jitie nia we. Yesu, Yesu, Yesu.
Ogulalie nakabalo paso. Mwanjoku. Ogulalie kwa jeni, ogulalie kwa jeni, amwagie mama emi ampejile. Ampejile mpeja peje ndako. Ampejile mwambelile kuisalele no. Baho kuika pia bantu bali kondo. Abo abo. Hivi Dajani, mbona umekimbia majukumu yako? Mbona umekimbia Dajani majukumu yako dada? Mbona umekimbia majukumu yako dada? Dada mbaya wewe, dada mbaya wewe, dada Jeni mbaya wewe, Masubi mbaya wewe.
Ni kweli. Sema. Ila tumeahirisha kwamba tutaihubiri tena kesho na kesho kutwa na kesho kutwa tutahubiri mpaka uokoke. Mpaka uokoke. Mpaka uokoke.
Kwa hiyo sasa, kulingana na utaratibu wa shina ambao tunao, tumeshafanya prosesi ambapo pale mwili wa marehemu umefikia. Kwa sehemu iliyobaki nafikiri tutafanya mawasiliano na mama yake tuangalie tunafanya nini, lakini toka asubuhi tukuwepo pale, lakini kwa sasa tukawa tumechelewa kwa muda huu. Samahani, niombe radhi kwa hapa, ila ninatoa shukrani za dhati kwa ajili ya watu wote ambao wamejumuika kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu, maana amefanya mambo mengi sana, yani sifa, ana sifa. Si kusema kwamba hatujafanya mahali hapa hatujaona, lakini ni mtu mmoja mwenye sifa ambaye anajitahidi kwa sehemu kwa ujumla, yani kujitoa. Ni mtu mmoja mzuri sana. Asanteni katika hili.
Wadadangu wewe.
Katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe. Naomba tumie fursa hii kuwapa poleni sana kwa msiba mkubwa uliowapata ndugu zetu. Lakini kama mnavyojua, familia ya kina Kalulunga hapa ndo nyumbani kwao, na sisi ni wenyeji wenu. Sasa niseme kwa niaba ya viongozi wetu wa chama na serikali kwenye wilaya hii na marafiki wa Kalulunga, nawapa pole nyingi sana. Tunajua msiba umekuta siku nyingi zimepita, na leo mmefika kwenye eneo letu. Tunawashukuru sana kwa yote mliofanya kwenye eneo lenu mliko Mbalizi. Mungu awalinde. Mmesikia salamu za viongozi wa chama na serikali.
Sisi tunawashukuru sana, lakini waambie kwenye wilaya hii sisi tunatambua hawa ni ndugu zetu, na ndio maana tupata taarifa ya msiba tukaona msiwe peke yenu. Sisi kama ndugu zenu, ukiachana na nafasi zetu za uongozi, tuje kushirikiana na ninyi kumsindikiza dada yetu. Lakini Gordon Kalulunga ni rafiki yetu pia, pamoja na nafasi zetu hizo tulizonazo, lakini rafiki yetu na kiongozi mwenzetu. Na hawa mnaona mbele yetu hapa ni baadhi ya marafiki zake wengi kwenye wilaya ya Rungwe ambako ndo ikulu yao, sio kwenye makaburi yao ya familia anakotoka yeye. Hawa wanatambua kama ni ndugu yao, na ndio maana tumekuja kuungana ninyi kwenye msiba huu mkubwa wa dada yetu. Familia kina Gordon Kalulunga tunawapa pole sana. Leo hapa mngeona mwenyekiti wa CCM angekuwepo, lakini hata mkuu wa wilaya angekuwepo. Bahati mbaya mkuu wa wilaya amefiwa, yuko Tanga, na mwenyekiti wetu wa CCM na viongozi wengine wameenda kuzika huko, na sisi tumewawakilisha na viongozi ambao mnaona mbele yenu.
Dada, kuwa makini, nasema huko
Naomba mwili wa marehemu unapowasili, mchungaji atuongoze kwa neno la Mungu. Mimi nafikiri wachungaji wapo hapa, huduma ya Mungu haiwezi kukosekana.
na wazi.
Ndugu zangu, habari za asubuhi. Kwa majina anaitwa Hidaya Hemedi Saadala, ni afisa tawala wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Nimetumwa hapa kwenu kutoka Mtwara baada ya kupata taarifa ya msiba wa ndugu yetu mwenzetu ambaye tulikuwa tukifanya naye kazi nyingi za serikali.
Teacher, hao wako nyuma, hii haichukui pale.
Wakati tukiwa katika utekelezaji wa majukumu ya serikali, tukapata taarifa kwamba mwenzetu amepatwa na msiba, kaka yetu Bwana Gordon Kalulunga. Kwa hiyo watu wa Mtwara waliona wasimwache arudi peke yake, badala yake walinisafirisha kuja hapa kwa ajili ya kuungana nanyi, na wanawapa pole sana na wanatuombea ili tufanikishe jukumu la kumhifadhi ndugu yetu. Sina mengi ya kusema kwenu, labda niwashukuru kwa kutukimbilia, kwa sababu msiba na sisi ni wetu watu wa Mtwara kama ilivyo kwenu. Kwa cha msingi tunaomba dua kwa pamoja, Mwenyezi Mungu atubariki tuweze kufanikisha hili jambo kwa pamoja. Asanteni sana.
Rungwe na Wanatukuyu na Wanakimo wako pamoja na ninyi, hakuna shida yoyote. Kama liko jambo lolote, ni mambo ya kawaida kwenye maisha yetu ya kawaida. Wazeni kwa mko nyumbani, mko salama, na sisi tumewahakikisha wale wengine wote ambao hawajafika. Lakini pia kwa niaba ya Wanarungwe niwashukuru sana watu wa Mbalizi, kwa maana wilaya ya Mbeya vijijini, kwa kazi kubwa mlioifanya tangu dada yetu amefariki. Mmekuwa nao, mmewasindikiza kwenda nyumbani kwenu. Sisi tunawashukuru sana. Hakuna jambo tunaweza kuwalipeni, lakini umoja wetu huu uendelee bila kujali chochote wakati wowote, bila kujali nani amefariki. Mkoa wetu wa Mbeya sisi ni familia moja. Tumeingiliana tofauti, mazingira tofauti tofauti.
Mimi sizuri kwenda Mbarali kutafuta maisha au kwenda Chunya au popote, lakini jambo likinikuta nitakwenda nyumbani kwetu nilikozaliwa, sio ndiko mazishi yetu na ikulu zetu zilipo. Mlichokifanya watu wa Mbalizi, tunawashukuruni sana. Mungu awalinde na yeye mwenyewe ndiye atakayewalipa. Sisi hatuna jambo kubwa, nimesema kwa niaba ya watu wetu tunawashukuru sana kwa mlichokifanya, lakini tunao lambilambi kidogo kwa familia ya mzee wetu, kwa maana kwa brother Kalulunga, ndugu zangu watamkabidhi, na mnaporejea nyumbani Mungu awasafirishe salama kama mlivyokuja. Asante.
Tunashukuru.
Tunawashukuru sana, Mungu awalinde, tuko pamoja.
Tumsifu Yesu Kristo. Nashindwa kuongea kwa muda kwa sababu hata mwanzo nilipewa nafasi ya kuweza kuongea hapa kama MC. Huyu ni dada yangu, lakini kila nikisimama nikishika maiki naona nguvu zinaniisha. Kwa hiyo siwezi nikaongea maneno mengi. Utaratibu wetu kama grupu, kile tunachokipata tunamwingizia mwenzetu moja kwa moja kwenye simu yake. Kwa hiyo hiki kiasi kilichopatikana ataingiziwa kwenye simu yake. Asante.
Kuwa na Mungu, kama unahubiri maneno ya Mungu unakuwa na nguvu mara mbili. Ile hali ya kufiwa inaanza kufifia. Nifikiri mama mfiwa ujipe moyo.
Asanteni sana. Nimesimama kwa niaba ya familia. Ninajaribu kutafuta maneno ya kuongea lakini yananipotea. Asante mchungaji. Kusanyiko hili liko hapa kwa ajili ya upendo. Mmetukopesha imani. Tunawashukuruni sana. Kiongozi amesema tuseme historia fupi ya marehemu. Lakini kabla sijasoma historia hiyo fupi ya marehemu, jambo hili limenikuta mimi nikiwa safarini kama mkuu wa kaya, lakini nyie wote mmeshughulika na dada yangu na mpaka mauti yakimpata, na washukuruni sana. Lakini viongozi wa serikali Mtwara, baada ya kupata taarifa hii na mimi nikiwa kazini huko, wamemtuma mwakilishi kutoka Mtwara, amesafiri usiku kucha na amefika hapa. Kwa ridhaa yako na kwa ridhaa yenu, ninaomba angalau awasalimie. Karibu.
We, ndio.
Panitole na hizo mama. Asante.
Kipekee poleni sana wafiwa wote pamoja na ndugu wote wa familia ya Kalulunga.
Tunawapa pole mno mno mno. Tumeondokewa na mwanachama mwenzetu, dada yetu mpendwa Jeni. Mwenyezi Mungu akupumzishe kwa amani. Pia familia ya Kalulunga wote ni wana CCM. Tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaoendelea kutoa katika Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana, pia tunawapa pole mno. Sisi tuna rambirambi yetu. Kipekee naomba nimshukuru Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anatoa rambirambi misiba yote ya wilaya hii. Leo kuna misiba, ukiangalia kwenye ratiba yake misiba ni mingi, lakini kila sehemu anagusa. Tunamshukuru Mungu aendelee kumjalia. Naomba kukabidhi rambirambi hii, tuna kiongozi wetu wa wilaya hapa, mwenyekiti wetu wa wazazi, kwa heshima kubwa naomba uje ili ukabidhi rambirambi ya wanachama wote. Kipekee tunawashukuru wanachama wote mliopo hapa na mliogusa kutoa rambirambi hii. Rambirambi hii Chama cha Mapinduzi inakabidhi 100,000, lakini kwa heshima kubwa naomba mwenyekiti wetu ukabidhi kwa niaba ya familia, utamkabidhi Kalulunga. Asante.
Sana watu wote kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tuseme asante baba mchungaji pamoja na washirika wako. Asante watu wa Mbalizi, kwa kweli Mungu awabariki sana. Kama familia au kama marafiki, sisi wa Kalulunga hatuna la kusema juu yenu, hatuwadai chochote, ila tunahisi sisi mnatudai pakubwa sana. Tunajua sisi ni binadamu, tuna mapungufu, lakini kama kuna jambo lolote lile ambalo tumekwenda kinyume na utaratibu likawa halijawapendeza, basi sisi mtuchukulie tu kama binadamu, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke ambaye anaweza akakusudia kutaka kumuuzi mtu. Ujuage tumelifanya kwa bahati mbaya. Asanteni sana. Naomba sana nichukue nafasi hii nimkaribishe msemaji wa familia. Kwa nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Katabe pamoja na ndugu zetu kutoka Mbalizi. Kabla sijamkaribisha msemaji wa familia ili aweze kuwa na machache, lakini na mimi pia nikaona ni busara niwe na machache ya kusema. Tunasema asante sana kwa ajili ya maombi yenu. Mmetuombea safari yote, tumesafiri salama, hatujakutana na kikwazo cha aina yoyote, na si kwa sababu tuna akili sana au kwa sababu sisi ni wajanja au madereva wetu wana ujuzi sana, bali ni kwa sababu mlisimama mkasugua goti kwa ajili ya kutuombea. Tunasema asanteni sana watu wa Katabe. Lakini pia na ndugu zetu kutoka Mbalizi, sisi huku ndio nyumbani kwetu. Tunawashukuru sana kwa kuto kuchoka kuendelea kutusindikiza kila wakati. Tunawashukuru kwa sababu mliendelea kumuomba Mungu, kwa sababu hii tukio lilipokuwa likitukia, mmojawapo katika familia yetu, mdogo wetu alikuwa mbali sana, alikuwa Mtwara huko mpakani na Msumbiji. Alipokuwa amenipigia simu kwamba dada amepelekwa hospitali, ninapofanya utaratibu kwamba nikimbie niende nikamuone hospitali, muda huo huo tena akawa ananipigia simu kwamba usihangaike, Bwana ameshamchukua. Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kushtua sana. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kutoka mbali, lakini tunamshukuru Mungu amemsafirisha salama, ameweza kumfikisha Mbalizi. Tumeweza kushirikiana Mbalizi kwa hatua ya kwanza.
Tunaomba viongozi wa vyama na serikali tuweze kusogea meza kuu kwa kuweza kwa vikundi.
Akina mama, hatujui muda wetu. Kama dada yangu alivyoondoka hatujui, hakujua kwamba watu wasivyokuwa na amani. Wengi hapa wana vidonda vya tumbo, kilichosababisha kwa sababu amani hamna ndani ya maisha yao. Wengi wana presha, usiwaone wanapendeza hapa. Presha zimesababishwa na nini hizi presha? Wengi wana sukari. Mwe hatuna amani mwe, hata presha zinatusumbua. Tunaishi kwa masharti, tunalima sisi wenyewe chakula, lakini chakula tunakula kwa masharti. Amani haipo. Hata hapa ninapoongea kuna watu wametembea na vidonge hapa, wanameza usiku na mchana. Labda niendelee kuishi siku nyingi kidogo. We Yesu, tuletee amani.
We Yesu tulete amani. We Yesu tulete amani kwa kina baba. Oh. Na watu wengine walipata kuniambia, akasema nimefungua duka, nikafikiri amefungua duka kwa ajili ya kutafuta fedha. Eti amefungua duka la wanawake. Anatafuta amani. Kwa mtaa ule ana mwanamke, mtaa ule ana mwanamke, bado hawajamtosha. Wako wengine Mbalizi tu, bado hajamtosha. Anatafuta amani, anafikiria amani iko kwa wanawake. Hakuna. Lakini huyu mtu akija kwa Yesu atakuwa na amani, atakuwa na amani. Jamani, ngoja nimalize. Yesu amenipa amani ya bure. Yesu amenipa amani ya bure. Toka nyumbani kwetu nina amani kwa sababu nina Yesu, sio kwa sababu ya uchungaji. Hapana, ila Yesu ndiye aliyenipa amani. Jamani, naye tena alipokuwa anatembea njiani mpaka unasema kwa kweli hivi kufa kupo, lakini leo amelala. Hivi mambo gani haya? Kitu gani kilichosababisha? Jamani, ni kitu gani kilichosababisha? Leo tunakufa usiku na mchana. Kitu gani kilichosababisha? Kwa wiki mbili zote hizi nimesikia misiba. Mmoja amedondoka hapo jirani amekufa, mwingine sio kadondoka wapi hapo jirani amekufa. Tunatembea njiani alafu huku tumekufa. Je, tunayo amani? Hata ungevaa vizuri lakini huna Yesu, amani hauna. Hauna amani. Hata ungependeza usiku na mchana, huna Yesu, amani haipo. Ngoja nikueleze kidogo alafu nimalize. Ninachosema ni amani. Amani Yesu anaweza kutuletea. Amani Yesu anaweza kukuletea. Amani Mungu anaweza kutuletea mahali hapa. Sasa hivi hatuna amani. Jamani, mimi ndio mwenyeji wa kanisa hili. Kila ninapotoka hapa, nikitoka kwenye ibada, ninakuta watoto wetu wadogo wadogo wanapita humu, wadogo, hata wengine wa kike wanavuta bangi, wanafanya nini? Hatuna amani. Umezaa watoto wengi, hatuna amani. Una watoto wachache, amani hakuna. Tuende wapi jamani? Wewe amani uko wapi? Tunakutafuta. Ungetuletea amani mahali. Utataka wanene, tutakupa wanene. Utasema nataka wafupi kama bilikimo, tutakupa nao, kwa sababu hujatosheka, bado hujapata amani. Njoo kwa Yesu, kuna amani.
Biblia inasema basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Lakini pointi yangu itasimama kwenye eneo la Yesu akawaambia amani iwe kwenu. Nirudie kusema sisi wote tunapita duniani. Hakuna mtu ambaye atadumu milele na milele mahali hapa. Unipe dakika 10 tu nitakuwa nimemaliza. Lakini kitu gani ninachotaka kuongelea siku ya leo? Nataka kuongelea habari za amani. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamekaa pamoja kwenye nyumba, na mwandishi hajasema ilikuwa nyumba ya aina gani au ilikuwa nyumba ya nani, lakini kulingana na maandiko ilikuwa ni nyumba ya Mariamu. Wote wakiwa wamejifungia mahali hapo, kila mtu ana hofu, kila mtu hajui ni kitu gani kitakachompata, na milango ilikuwa imefungwa. Na baadaye Biblia inasema Yesu akasimama katikati yao akasema, amani iwe kwenu. Na Biblia haijatueleza kwamba pengine aliingilia mlangoni, hatujui, haijasema Biblia, lakini amani iwe kwenu. Na wewe ninasema amani iwe kwako.
Kitu cha maana ndani ya maisha yetu kama wanadamu ni amani. Kama mahala popote hapana amani, hatuwezi kukalika, hatuwezi kuongea wote kwa pamoja, kwa sababu amani haipo. Na kuna wakati mwingine mimi nilifikiri kila mtu anaponenepa ni kwa sababu pengine ana hela nyingi, ana nguo nyingi, ana chakula kingi cha kutosha. Lakini kumbe sio sababu hiyo, ila tu ana amani. Amani ndiyo inayoweza kusababisha wewe usidhurike na magonjwa kadhaa ya kimwili. Na ndio maana duniani pote hakuna mtu asiyetafuta amani. Tunalo jeshi hapa Tanzania ili kuwe na amani katika nchi yetu. Tunao polisi ili kuwe na amani katika nchi yetu. Tunao askari magereza kuwe na amani katika nchi yetu. Na licha ya hiyo, tuna ulinzi mdogo mdogo. Utasikia kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji, kwenye mitaa yetu kuna walinzi wale wadogo wadogo wanaolinda. Kusudi letu tuwe na amani. Kama hatuna amani, na watu wengine wameendelea kusema wakisema Tanzania hii kuna amani sana, tungepigana kidogo. Lakini ni kwa sababu hujawahi kuisikia vita, unyamaze kimya. Ikija kutokea hapa, amani tulio nayo. Bila amani tusingekuwa na uwezo wa kusikiliza neno la Mungu. Kwa amani ni kitu cha maana. Wanyakyusa wana lugha moja, hasa wanawake. Unakuta muda mwingi kwenye nyumba yake anasema ndi kakoroboji. Maana yake nini? Yuko kwenye kakoroboi. Maana yake pale nyumbani hapana amani. Kwa hiyo huyu mwanaume hata angemletea nyama, kwa sababu huyu mama hana amani. Jamani, atadhurika kiafya, atadhurika maisha ya ndoa, atadhurika watoto watadhurika. Kilichosababisha kwa sababu pale ndani hapana amani. Bwana asifiwe sana. Kwa amani ni kitu cha maana. Hakuna kitu kinachoweza kuzidi zaidi ya amani. Amani ndiyo mlango mkuu wa mafanikio. Bila kuwa na amani, mimi na wewe tusingekuwa na hali hii tuliyo nayo. Kukosekana kwa amani ndiko ambako kumesababisha mimi na wewe tuishi kwa maisha haya tuliyo nayo. Yesu akasema amani iwe kwenu. Sasa kila mtu anatafuta amani kwa njia anayoijua yeye. Mwingine anafikiria kwamba akiwa na magari mengi atakuwa na amani, lakini magari hayajawahi kusababisha amani. Mwingine amefikiria kwamba nikijenga majumba mengi, sijasema ukiwa na magari ni dhambi. Sijasema hivyo. Uwe na gari ya kutembelea, uwe na nyumba ya kuishi iliyo nzuri, ule unavyotaka, lakini kama hapana amani, nasema maisha yako yanakuwa ni bure. Yesu akasema amani na wapeni. Kwa hiyo sisi sote hapa tunatafuta amani. Nani anaweza kutupa amani ambayo hata Umoja wa Mataifa kila siku wanajadili tukae kwa ajili ya amani duniani? Ndugu zetu huko Urusi na nchi zingine wanapigana usiku na mchana, wanatafuta amani, lakini amani haipo. Nani anayeweza kutuletea amani? Leo tuko mahali hapa, wengine hata wanatamani kwamba huu msiba usiishe, tuendelee kukaa hapa kwa sababu nyumbani ni ngumi na mateke, mke na mume wake. Amani haipo. Kwa hiyo hata mume wake angemletea nyama, kama amani haipo, anatamani angalau ale mboga za majani, maana amani haipo. Usipokuwa na amani, hata ungepaka mafuta hayakoregi
Kitu cha muhimu. Bila amani sisi tusingekuwa namna hii. Sasa nani anayeweza kutupa amani? Nani anayeweza kutuletea amani? Biblia inasema Yesu akasema amani iwe kwenu. Kumbe mtu anayeweza kutuletea amani ni Yesu mwenyewe. Yesu anaweza kutuletea amani. Hata ungekula mboga za majani lakini amani ipo, unakuta umeridhika, huna wasiwasi, kwa sababu amani ipo. Jamani, mimi nimekosa amani sana siku ya leo. Juzi nilipopata taarifa kwamba dada yako amekufa, niliyekuwa ninacheka naye na tulipendana naye, nikafikiri tuna amani. Wananiambia taarifa jana kwamba amedondoka bafuni alafu amekufa. Hakujua. Hey, mpaka mama yangu akasemaje, mama Karunga aliponiona hapa akasema, kapesa useke nagwe jumo kajojo wasekana. Na kweli yeye na mdogo wake ni watu wa jirani na mimi. Tunaumia. Wewe una mume unazunguka zunguka na vibaka. Pumbavu kweli wewe. Sasa umepata amani gani huko? Ulioipata ni nini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, maneno ya Mungu yanasema hatutawatangulia waliolala, na ndio maana mchungaji ametoa maneno, hakuwa anamhubiria aliyelala, alikuwa anatuhubiria sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama alivyosema, tunatoa pole yetu kwa familia, lakini kabla hatujatoa tukumbushane neno moja tu. Mji wetu wa Mbalizi, kama alivyosema mwenyekiti wa kitongoji, unahitaji watu wafanye kazi, na ili nyewe wazazi mfanye kazi, watoto wale chakula shuleni. Utakuwa na uhuru sana, hata utakuwa na wazo la kwamba nyumbani nimeacha njaa. Kwao wapelekeni watoto chakula pale shuleni kwa utaratibu mliojiwekea, na Mungu atawabariki sana. Naomba sasa nitoe lambilambi kwa mwenzetu.
Baada ya salamu ya
Mwandalia kwamba pumzike mahali hapa baada ya shida na tabu za duniani. Mungu wetu, leo tunaagana naye tukimweka hapa ardhini, lakini tunakualika ewe Bwana Yesu, kama wewe ni kimbilio na msaada wetu, amekukimbilia ili asiaibike milele. Ninaamini utamtunza kwa rehema zako, utamfadhili, utamkumbuka hata alipolala, ili siku ya kufufuka ukamfufue akafufukie katika uzima wa milele, na jina lako likatukuzwe milele. Asante kwa ajili ya kusanyiko lote tuliopo mahali hapa. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu.